Athari ya kuendelea kukaa na ufuta majumbani ndio kama inayojitokeza sasa. Ukiangalia mnada uliopita tuliuza kwa bei ya shilingi 3090 kwa kilo, leo tumeuza 3024. Maana yake ni kwamba tunaelekea mwishoni mwa minada yetu. Sasa kuendelea kuwepo na ufuta huko, bei zitashuka. Mwisho wa siku wakulima wataenda kupata athari kubwa ambayo kimsingi haikutakiwa kuwepo hivyo. Tumeanza minada yetu kwa bei zikiwa zinapanda, mnada wa kwanza mpaka mnada wa sita. Sasa hii hali tunayoisikia huko kwamba kuna watu wanasubiri bei zipande, kinyume chake ni kwamba bei zitakuwa zinaendelea kushuka. Rai yangu kwa wakulima na wadau wote ambao wanaufuta majumbani waupeleke kwenye vyama vyao vya msingi, na vyama vya msingi wafanye utaratibu wa kupeleka ufuta kwenye ghala kuu na baadaye uuzwe.
Mkutano wa leo ufuta ni mdogo sana, ni tani 400 kama na 23. Tulikotoka tulikuwa na tani 1000 hadi tani 2000 tulikuwa nazo. Bado inaonekana kuna changamoto labda si kwa wakulima. Ufuta majumbani bado upo. Na washauri wa wakulima hawa wasiache nyumbani. Kwa sababu unapoacha nyumbani anakula panya. Umelima kwa ajili ya kupata fedha, uuze upate fedha ufanye matumizi mbalimbali. Lakini unaacha nyumbani, huko nyumbani anakula panya. Hivi anakulipa nani wakati huo? Panya hapo akishakula. Sasa tulete ufuta ili mnada mwingine wa tarehe 20 walete hapa tuje tufunge mnada. Kwa faida.
Na nichukue nafasi hii kuwashauri wakulima wenzangu tuweze kuleta mazao yetu, kwa sababu ninaamini kwa sasa hivi sisi wakulima hatuvuni tena. Tulio wengi tumeshavuna, tulihifadhi mazao kwa kusubiri bei, kwa sababu msimu umekwenda vizuri. Kwa hiyo kwa hali hii ni vema tukaleta mazao kwa wingi na minada hii tusiisogeze kwenda mbali zaidi ya wiki mbili, tuifanye ya wiki moja ili kusudi msimu tuweze kuufunga, tuendelee na ratiba nyingine. Na utakutana 3000, 3090 kwa minada iliyopita. Kwa hiyo utakuta hapa wakulima wengi walikuwa wanahifadhi kusubiri bei, kwa sababu msimu huu ni wa wakulima, tunaita hivyo. Bei ni nzuri. Kwa hiyo mtu anasubiri, anadhani inaweza ikafika ikapitiliza ikawa bei kubwa zaidi. Ndio hicho tu, lakini saizi hatuvuni, tumeshamaliza mazao yote yameshakuwa yako store, tunasubiri. Na nyingine ni miundombinu, kwa sababu mashamba yako mbali kutoka hapa tulipo, kuna mashamba zaidi ya ekari zaidi ya kilomita 40.